Mama anasemaje? Bibi anasemaje huyu jamani?
Nasema jamani, nisaidieni, mtoto mayatima amewachia mimi miaka 4 hii, na nakosa chakula ya kumpa, na kesho kutwa nafunguliwa shule iko kwenye darasa.
Unasema kesho kutwa?
Hii mtoto yatima amewachia mimi watoto 4, nani mtoto wangu wa kike, na sina mtu wa kutumisia. Hawa wengine megawagawa, imebakia hii moja.
Kwa hiyo unataka nini mama?
Na mna chakula.
Unataka nini? Unaomba?
Nataka tu hela kununulia mahindi nani na maziwa, kwa hiyo natumia madawa.
Kwanza nataka kuvunja hiyo kongwa ambayo inatawala katika familia yenu, naivunja kabisa.
Jamani. Amina.
Naivunja hiyo kongwa yote ambayo imetawala kwenye familia, watu wasifanikiwe.
Amen.
Naivunja uweze kupokea kufanikiwa.
Amen.
Kwa hiyo unasema nikusaidie hela ya chakula.
Nakusaidia tu hela kwenda kununulia chakula, kwa hiyo sina uwezo.
Haya, bibi njoo. Bibi, unaelewa maana ya dola? Hii ndio dola hii. Dola 100 hii. Ya Kenya? Bibi anasema hii ni ya Kenya. Anasema hii ni ya Kenya jamani. Kwa hiyo anasema yeye hajui, anasema hii ni ya Kenya.
Mimi sielewe ni kwamba natamka, kwa hiyo mesha penda nyie yote watu wa Mungu.
Jamani, anayetaka kuibadilisha hii dola kwa shilingi afanye haraka alete hapa. Kuna mtu anafika bei yoyote anayetaka kubadilisha? Okay, ili upate faida ibadilishe kwa 200,000 kamili. 200,000 kamili. Shingapi? 200,000. Safi, umeweza kupata faida na wewe kwenye maisha haya. Jamani, hizi hebu hesabu hizi ni shingapi? Hata sijui ni laki ngapi, maana lazima tuweke mahesabu. Yesu aliwaambia wanafunzi, okoteni vinani vyote vilivyofanyaje? Vile vyote vilivyofanyaje? Vilivyoanguka, mpige hesabu yake mvilete. Kwa hiyo lazima tupige hesabu tujue, si ndio jamani? Jamani, wangapi wanataka kongwa ile ya kimaskini ivunjike kwenye maisha? Mna uhakika? Mna uhakika? Tumeanza wiki hii ya kuvunja kongwa. Ni lazima kongwa itavunjika. Nyanyua mkono wako juu nikubariki. Kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo, ninavunja kongwa zote za kimaskini, nira zote za kimaskini zianguke chini kuanzia sasa, za kurithi zianguke chini kuanzia sasa. Uanze kuinuliwa na Mungu ambaye ameniita kwenye hii madhabahu. Uanze kushika pesa halisi kwenye maisha yako. Uanze kupokea baraka halisi kwenye maisha yako. Kazi ya mikono yako ibarikiwe bila kuwa na limitation. Imekuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu yu nasi sote. Jamani, tumempa 460,000. Mwenyezi Mungu yu nasi sote. Kabla sijaondoka kwenda Burundi, nililetewa picha fulani ya mama mmoja ambaye amejichora tattoo ya jina la GeorDavie mgongoni hapa begani. Nataka niongee na huyu mama, kaonyesha mahaba mengi sana kwangu. Unajua mtu kujichora jina sio utani.
Ni kweli baba.
Alikuwa na mwandishi mmoja anamhoji kwa bidii kweli, sijui yuko wapi yule mwandishi. Ndo wewe? Okay. Ukasisitiza pale mwishoni kwamba Mheshimiwa Nabii, kama unanisikiliza, huyu mama anahitaji kukuona. Kwa hiyo hebu niambie kwanza furaha yako kwa baada ya kuniona.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana baba kukuona.
Unaongelea maiki mbili.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kukuona. Sijui nisemeje babangu. Nakupenda sana babangu.
Kweli?
Ndio. Ndio baba, nakupenda.
Sasa wewe hujawahi kuniona, hujawahi kuja hata kanisa, lakini unanipenda tu.
Nakupenda baba, nyumbani kwangu kumenea picha zako, mabango ndani kwangu. Nikaona haitoshi, nikaenda kukuchora kabisa kwenye mwili wangu. Ndio baba.
Jamani, haya mahaba mimi sijawahi kuyaona.
Ndio baba.
Sijawahi, yani ni jambo la baraka sana mtu mpaka anaamua kabisa kuandika jina la nabii mkuu.
Ndio baba.
Sasa unaweza kutuonyesha kidogo?
Ndio baba, naweza.
Hebu tuone. Hii hapa naiona.
Ndio baba.
Hebu geukia watu kidogo hapo walio mbele wakuone angalau wachache. Jamani, mmeona? Mama, nini kilikufanya unipende wewe? Hebu niambie.
Baba nakupenda japo ninapitia mengi.
Umepitia mengi.
Nimepitia mengi manake mzee mwenzangu ameondoka kabisa kwa ajili ya hii tattoo hapa.
Nani?
Mzee wangu.
Mumeo kakuacha.
Kaniacha kabisa,
Haogopi kwamba wewe mwanamke mzuri?
kaniambia hivi unamchoraje wewe na mimi nipo hapa ndani. Nikamwambia
We! Hapo kama ni unaandika ile emoji ni ile ya kukimbia. Yaani anasema
huwezi kumchora mtu mwingine na mimi niko hapa ndani. Kwanza kila nikisikiza redio ni vita tu hapo ndani. Picha zile naambia unaweka picha hapa ndani za nini? Naambia jamani ni mapenzi yangu kwa Nabii Geordavie, hanijui, lakini nimeamua tu kujitoa kwa ajili yake. Ndio. Na ugomvi wetu mkubwa sasa ikafikia tu kwamba nikafute. Nimechora kwa maumivu, ananiambia nikafute, nikasema kwa kweli sitaweza kuifuta, hii nitakufa nayo tu. Ndio baba.
Jamani, huu ni upendo mkubwa sana. Huu ni upendo mkubwa sana. Kwa hiyo sasa tangu amekuacha inakuwaje? Unafanyaje ili kuishi?
Nipo tu baba, napambana tu.
Unafanya kazi gani?
Nafanya biashara.
Ya
Nilikuwa nafanya biashara Maimoria ya viatu, nikawa pia na mgahawa
viatu kwa maana ya
ya kuchukua viatu kutembeza. Ndio. Nikawa pia nina mgahawa. Lakini sasa baada ya kuondoka maana kuna mambo mengi, lakini najipa moyo bado napambana.
Nitakusapoti milioni 5.
Nashukuru baba. Asante sana baba. Asante baba.
Nitakusapoti milioni 5 kwenye biashara yako.
Asante baba.
Nitakusapoti milioni 5 kwenye biashara yako.
Asante. Asante baba.
Amefanya jambo la kishujaa sana. Kwa hiyo mama, nitakusapoti hii wiki kuanzia wiki inayokuja. Kwa hiyo leo nakupa tu shilingi milioni 1 ukapate ukafutefute machozi kidogo.
Asante baba.
Leo nakupa milioni 1. Hiyo milioni 1 haihusiki katika hiyo milioni 5. Hii nimekupa tu ukafute machozi. Na
Asante sana. Asante sana.
yule mwandishi wako aliyekurekodi mpaka akakufikisha kwangu, naye pia lazima nimkumbuke kidogo. Ehe, Mungu akubariki.
Asante sana baba.
Mungu akuepushe na kila shari, kila jambo baya. Akuinue zaidi, akupe hatua, uzidi kustawi katika kazi zako zote.
Asante sana. Asante. Asante, asante baba.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Nimefurahi sana. Asante sana. Na huyu mwandishi bwana, na wewe chukua milioni 1 hii bwana. Yaani umetafuta story mpaka uhakikishe imenifikia. Na wewe mjo hapa, Mungu akubariki na wewe pia.